Kuna huyu msee anaitwa Babu Gee huyu.
Babu Gee.
Huyu mmoja Babu Gee.
Yeah.
Ya, ni msee ametrend, ni msee ako juu sasa, tuseme kwa usanii wa Kisii.
Yeah.
Ya. Lakini ile kitu ako nayo, kuna kitu tunaita huo nyumba.
Obo nyumba.
Ya.
Yeah.
Sasa
Can you say that in maybe in Kiswahili or English?
Sijui niweke aje, but mimi najua huo nyumba.
Yeah. Yeah.
Sasa unajua huyo msanii sasa unajua yeye ana support lakini anasapotiwa kwao. Lakini hawezi support msee mwingine hapo nje.
So ubo nyumba ni kusupport mtu wa kwao tu peke yao.
Na ukiomba huyo mwenye anasapotiwa, mwenye anasupport. Tuseme sasa kama unajua anasupport hao wengine kama kina Yazidi hapo.
Yeah, na nilikuwa najua na support yule Yazidi Classic ni kijana mzuri.
Yeah. Sasa huwezi na hao Yazidi huwezi omba collab sasa. Ah.
Si maybe ni management bwana, unajua sasa.
Sasa unaona management ndio mbaya. Haiwezi kubali. Wanataka hiyo matunda wakule peke yao.
Wakule peke yao.
Eh, kitu kama hiyo.
So like wewe ukiangalia, usiangalie kwamba amekunyima hii collab. Hebu angalia kama kwamba wewe umefika ile kiwango ya kupatiwa hii collab. Like, do you have the qualities, do you have what it takes to get the collab?
Yeah. Juu unajua msanii, mimi najituma bana, ni kijana anajituma. Kuna ngoma nimepiga hapo YouTube kadhaa. Ya, ni kijana anajituma, so hakuna ile ya kuambia eti msanii ni ako down. Eti atasalalisha. Ni msanii anajituma. So kijana anajituma hapo. Sioni haja ya kukataa eti kijana ako down hawezi nini, hawezi jitetea hapo kwa hiyo nini. Kijana ako na vibe.
Yeah.
Yeah.
Wow.
Yeah.
So unajitambua hiyo kiasi.
Eh, najitambua. Yeah, najitambua na najinagu.
Hello guys. Hapa ni ndani ya CB Media TV 254 na hii ni Sauti ya Sanaa. Hapa ndo tunazungumzia issue za usanii, tunazungumzia wasanii ambao ni ibuka, wenye washafika level ya wastani kwenye game na wenye washafika top kwenye game. Hapa ndo tunajua nani kafanya, nani kasema. Hapa hapa tu kwa Sauti ya Sanaa. Kwenye set ni Double B Jose na niko na mgeni kwa studio. Hebu tujue mgeni anatuambia namna gani. Unaitwaje brother?
Wananiita Charles Nyabuto.
Yes.
Yeah, kwa usanii wanaita Charlie Mui.
Charlie Mui.
Yeah, ama
Karibu ndani ya CB Media TV 254.
asante, asante.
Yes. Hii ni Sauti ya Sanaa na hapa tunazungumzia usanii.
Yeah.
Wewe unafanya usanii gani?
Mimi nafanya usanii wa Kisii hapa. Urban music.
Yeah.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Urban music.
Yes.
Wow. Wakisii wameinuka, wanatesa mitandao hapa hivi, ni ngoma baada ya ngoma, ni comedy baada ya comedy, content baada ya content. Yes. So kwa sana wewe, kuna Wakisii ambao wamekuja sana kwa mambo na muziki na bado wanafanya content, wanafanya maybe comedy. Wewe umekwama na muziki peke yake ama bado pia wewe utaingilia mambo na content creation?
Unajua ukifanya kitu moja kwanza italeta ka different, lakini ukifanya hii na hii utakuwa na kwa nini confusion hapo hivyo.
Confusion.
Yeah.
So bado wewe hujaanza kujimix.
Acha tupige kwanza moja, alafu hapo mbele tutajua tu.
Okay.
Yeah.
Najua tu.
Yeah.
Unafanya Gusii Urban.
Yes. Gusi hapa.
Kwa Gusii Urban Music. Mbona wewe ukaamua ufanye urban na hujaamua kufanya benga kama vile Man Pepe Sagero, ufuate tu nyayo zake upige pia wewe gitaa? Kwa nini ukaingilia urban?
Juu unajua inafuata hii sasa kisasa yenye tuko nayo. So unajua pengine, unajua hiyo sasa pengine unajua unafuata saa hii yenye iko sasa. Yaani kikere saa hii nafuata hiyo sasa.
Hebu rudia tena.
Yaani kikere saa hii. Sure.
Unachanganya mtazamaji bana. Kenye kiko sahihi.
Yaani kenye kiko saa hii.
Okay.
Yeah.
So kenye kiko sahihi si benga, ni Gusii Urban.
Hiyo ndio iko sasa.
Yeah.
Hapo ndio tuko.
Kuna vitu zenye umepiga maybe ngoma zenye ziko jikoni ama uko kwa break?
Sure. Kuna ngoma tumepiga, nimepiga YouTube, nimeweka YouTube na kuna ngoma nimeweka huko saa hii mgeni huko. Yeah.
Yeah.
Na kuna yenye nakuja sasa.
Ah, so ni kuachilia vitu baada
Yeah. Baada ya vitu.
Napenda spirit yako bana, venye unataka kupeleka hii game.
Sure.
Yeah.
Yeah.
Ngoma yenyewe ni kolabo ama ni we mwenyewe?
Ni collabo na kuna collabo ya msanii mkubwa. Yeah, inakuja soon after hii ikiendaenda, so unajua huwezi changanya mara moja once. Lazima ukaekae alafu tuachilie, unaona?
Unawaachilia tena.
Yeah.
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 Noma sana. Oh, umetaja kuhusu kolabo hapo hivyo ya msanii mkubwa. Wewe umekuwa na challenge maybe ya kufanya kolabo na msanii mkubwa kutoka Gusiiland?
Sure, ni kweli. But unajua wasanii wa Kisii shida wako nayo sasa ni hiyo, kuna wasanii wakubwa wakubwa hawezi kusaidia kwa mambo kama hiyo sasa. Ni mmoja mmoja mwenye unaweza pata mwenye anaweza kukusikiliza at least ufanye naye kazi moja. Lakini wengi wao huwa wanaona huyu kijana sasa wanamwachilia tu. Yeah, hawezi kusupport kwa hii music. Yaani sasa hapo wasanii babu si saa hii hakuna msee unaweza pata anaweza kusupport.
Wow.
Yeah.
So like kuna ule maybe umeapproach ukamwambia like hebu mtaje bwana, kwani unaogopa nani bwana?
Wengi sana, wengi wengi. Kuna wasanii wengi sana
Kuna mwenye umeapproach maybe akakulemea maybe kwa collab.
Yeah, kuna wasanii wengi, kuna wengine unaweza ambia, alafu kuna wengine wanakubali, kuna wengine wanakataa. Wanasema huyu kijana jitume bana.
Hebu tuanze na wale wenye wamekubali kwanza. Umesema kuna collab kubwa imekuja. Tuachane na wale wenye wameshakataa. Tutaenda hapo baadaye, lakini tuzungumzie kuhusu wale ambao washakubali kufanya collab na wewe. Ni nani sasa tunategemea ama tunatarajia kazi inakuja?
Tukiongelea my brother Kudu, yeah, ni msee mfiti sana na ni msee anasikiliza wasee huku nje na ni msee anaelewa ma upcoming ya venye wanataka na venye wanahitaji.
Kudus. Yeah.
Lakini hapo tukiangalia hapo juu kuna hao wengine wakubwa sasa, hao wenye wanasimamia hiyo kiti. Manzee wanalalisha ile mbaya sana. Kwa hiyo game bana, wanataka wakule hii matunda peke yao.
So tuseme MC Kudu. Yeye ndiye unafanya collab na yeye?
Si yeye but kuna mwingine mkubwa. Yeah. Na utamuona tu. Yeah. Utamuona.
Ama ikuje kama surprise.
Ikuje kama surprise.
Okay. Iko sawa.
Sure. Yeah.
Umetaja kuna wale wenye wamekalia hii kiti na hawataki kubanduka na hawataki kuondokea ama yani hawataki kupatia wengine nafasi. Si kuondokea, hatuwezi taka waondoke, lakini hawataki kupatia wengine nafasi kidogo.
Yeah. Sasa
Hebu tuzungumzie hapo kidogo. Unamaanisha vipi?
tukisema kama kuna msee anaitwa BABU GEE huyu.
BABU GEE.
Huyu mmoja BABU GEE.
Yeah.
Yeah, ni msee ametrend, ni msee ako juu sasa tuseme kwa usanii wa Kisii.
Yeah.
Yeah. Lakini ile kitu ako nayo, kuna kitu tunaitwa huo nyumba.
Obo nyumba.
Yeah.
Yeah.
Sasa
Can you say that in maybe in Kiswahili or English?
sijui niweke aje, but mimi najua huo nyumba.
Yeah. Yeah.
Sasa unajua huyo msanii sasa unajua yeye ana support lakini anasapotiwa kwao. Lakini hawezi support msee mwingine hapo nje.
So ubo nyumba ni kusupport mtu wa kwao tu peke yao.
Na ukiomba huyo mwenye anasapotiwa, mwenye anasupport. Tuseme sasa kama unajua anasupport hao wengine kama kina Yazidi hapo.
Yeah, na nilikuwa najua na support yule Yazidi Classic ni kijana mzuri.
Yeah. Sasa huwezi na hao Yazidi huwezi omba collab sasa. Ah.
Si maybe ni management bwana, unajua sasa.
Sasa unaona management ndio mbaya. Haiwezi kubali. Wanataka hiyo matunda wakule peke yao.
Wakule peke yao.
Eh, kitu kama hiyo.
So like wewe ukiangalia, usiangalie kwamba amekunyima hii collab. Hebu angalia kama kwamba wewe umefika ile kiwango ya kupatiwa hii collab. Like, do you have the qualities? Do you have what it takes to get this the collab?
Yeah. Juu unajua msanii, mimi najituma bana, ni kijana anajituma. Kuna ngoma nimepiga hapo YouTube kadhaa. Yeah, ni kijana anajituma, so hakuna ile ya kuambia eti msanii ni ako down, eti atasalalisha. Ni msanii anajituma. So kijana anajituma hapo. Sioni haja ya kukataa eti kijana ako down hawezi nini, hawezi jitetea hapo kwa hiyo nini. Si kijana ako na vibe.
Yeah.
Yeah.
Wow.
Yeah.
So unajitambua hiyo kiasi.
Eh, najitambua. Yeah, najitambua na najinabu.
So akikunyima collab, unaona yenyewe kweni kuna vile amekubeba ndogo.
Kuna Kuna venye anakuchukulia bana. Huyu kijana sasa anachukuliaje huyu kijana? Na kijana anatoka chini bana, anatoka tuseme aje sasa? Yeah, lakini unajua mimi kitu kijana sasa sema tu msanii kama uko juu bana, pea vijana, toa hao vijana hapo chini at least ukizeeka watapa nini, wasanii wa kesho ni wagani? Unaona? Lazima utasupport hao wenye wanatoka chini at least na yeye afike wenye unafika, unaona? Yeah.
So like what you are trying to tell me like ni kwamba Babu Gee na hiyo fame yote like hakuna ubaguzi kwa wale watu anapea support, ama unasema namna gani?
Niambie Babu Gee mgani, kijana mgani amepea support hapo Kisii mwenye amepea collabo? Yeah, niambie.
Okay, nikifuata Babu Gee kuna kolabo mingi amefanya, lakini wale wenye amefanya nao kweli hawajafika ile kiwango kabisa, ama ni wale wenye wako level moja tu na yeye.
Wakubwa. Sawa basi. Na tuseme sasa ameleta nini hao vijana wengine wenye ana support. Mbona sikubali hao vijana wafanye collab na vijana wengine?
Okay, hiyo maybe ni decision yake personal. Maybe anataka kunacha kwanza huyu sasa afike maybe ile level yeye ashafika. Yeah, ndio maybe aanze ku allow ama kuruhusu wale wenye ana support pia ndio waanze kusapotiana pia. Una get?
Lakini mi naona tu hii kitu ikuwe hivi. Wacha achile tu vijana wasapotiana hapo nje. Juu unajua huwezi jua. Yeah, huwezi jua juu hata hao wenye wana support hao vijana ni hao watu wenye hao wa Kisii bado ndio wana support. So hao Kisii bado wanaweza geuka bado wa support sisi bado wenye tuko chini, ama ni aje? Yeah, so wacha watu wasapotiane.
Yeah, umeniambia unajitambua sana kwa kufanya muziki. Wewe unaleta nini mpya kwa music ya Gusii Urban yenye hawa wasanii wengine hawajaleta?
Mingi.
Hebu tueleze bwana.
Mingi mingi. Ya kwanza ni ukiangalia music yangu kuna style mpya. Ukiangalia venye kijana na vibe, yeah. Unaweza pitia hapo uone kuna venye kijana na vibe. Yeah, in short kuna venye ana vibe. Yeah.
Wow. Okay, ukisema vibe, kila mtu ako na vibe yake. Embarambamba alikuja na vibe yake ya kuruka kwa matope na akafanya kupenya na watu wakamkubali. Hiyo ni style yake alikam nayo na amekuja kubamba wasee na hiyo style. Kuna Migi alikuja na style yake, naweza sema Migi ndiye amekam na ile Gusii Urban Music kwa sana, na alikam na hiyo style yake na watu wakaikubali. So wewe unakam na nini sasa mpya? Wewe unajua Embarambamba amerukaruka akapanda juu ya nini, akanyonywa, akafanya nini. Wewe kuna kitu unakam nayo, maybe something new.
Sure. Kuna style hazini, kuna yenye nakuja sasa ya venye kijana, acha tuseme, Sorry, hapo hebu rudia tena.
Maybe kuna kitu mpya wewe unafanya. Unajua Kisii people ama watu wa kutoka Gusii people ni trendsetters. Embarambamba amekam na kuruka kwa miti, kwa ng'ombe, kwa punda, mara amebeba mwanamke mwingine mjamzito kukimbia kwa mahindi, unaona? So wewe pia kuna vyenye unakam na kitu mpya kutrend, kuset trend.
Sasa hapo kwa hiyo kwa style mpya
Ama bado hujafikiria kitu mzuri ile like wewe ni muziki tu kwanza, ni muziki tu kwanza, muziki tu kwanza.
ya, ni Muziki, lakini kuna content. Unajua ukiangalia content alafu kuna content kwanza. Yeah.
Okay. Sahii vijana ni wengi wanapiga muziki kutoka Gusiiland na tuseme kila kijana akitoka shule anataka kushika mic, yeye ni msanii. Ni nini kitakufanya mpaka we ubaki uko to top kwa music?
Hapo sasa inategemea na venye kijana inategemea venye anajituma tu. Ya mukia venye anajinua ya kimuziki. Yeah.
Wow. So like wewe kulingana venye unaona sasa industry inasonga, hao vijana wenye wanatoka shule sahii wakiingia, unaona wanaleta unnecessary competition ama wako sawa tu waingie tu kwa muziki?
Wako sawa, siwezi sema wako mbaya. Wako sawa juu pia wanataka kujituma. Like venye wanaona wakubwa wao wanajituma, so wako sawa. Yeah.
Wow. Iko sawa kabisa. Kwa hii muziki kuna zile challenges zenye maybe umepitia hapa na pale. Huwezi niambia ati wewe iko smooth run tu, unafanya hii iko sawa, unafanya hii iko sawa, unafanya hii iko sawa. Kuna zile challenges maybe wewe umeshapitia na ukaona kweli na unaweza share na sisi.
Challenge ni mingi. So msanii akitaka kujituma, kujitoa chini, unaweza pata umejituma, umefanya kitu yako, umepata do kidogo ya kurecord. Tuseme umeenda studio, hata kama ni studio hivi, umeenda kurecord. Umerecord song yako vizuri, umeweka huko YouTube. Huoni bana, isongi bana. Sasa challenge kama hiyo sasa inajua inakuua. Unaona?
Maybe challenge ingine.
Nyingine ni unajua ukianza kuna venye wanaona huyu kijana, acha tumuvinye hivi kiasi. Yeah, kama kuna venye unaweza enda studio, mwambiwe kesho mapema uamkie kurecord. Kumbe producer ama huyo director mwenye anataka kushoot anataka kukuchuna. So unaniget hapo? Yeah. Anataka
Una vile una Wow.
kukupeperusha. Yeah.
So like maybe challenge yote ile maybe ingine other than hizo zingine zenye maybe umeface.
Challenge. Sasa kama kuomba msanii collab, msanii mkubwa, at least unataka kuona, unataka kuenda grow, ufike ile kiwango at least. Unapata huyo msanii anakuambia kijana uko down bado. Yeah. Sasa unashangaa aje niko down aje? Na hiyo down ndo nataka at least unitoe hapo down. Ndio nifike.
Ndio sasa ufike.
Sasa unajua unashangaa bana.
Naona yenyewe hapo kuna challenge. Venye watu wamekubali muziki yako imeanza kukubalika sana. Kuna challenge moja mimi nataka nikuulize.
Yeah.
Wasichana wameanza kufuata nyuma ama warembo wameanza kufuata nyuma?
Hiyo nayo ni kawaida. Yeah. Ni kawaida hiyo. Ya ukiwa hapo. Lakini hiyo ni kawaida. Yeah.
Yeah. So unadilaje na hii challenge sasa?
Hii. Unajua hapo sasa siwezi sema ni nafuata sana, lakini kuna venye wanasema, tunakukubali, oh, unafanya kazi poa, ningependa ukue mtu wangu ama nikue, sasa unajua hapo na wewe unajichanua, una chill kwanza, unaona? Huwezi kimbilia, unaona?
Yeah.
Yeah.
Na what do you do kama ameinsist na utaki na unajua huyu mtu ni supporter wako, what do you do?
Yeah, unajua sometimes wanasema sasa kama unikubali nita unsubscribe. Kitu kama hiyo. Sasa unajua unashangaa aje sasa, huyu nitamwambia aje sasa ndio nielewe. Sasa hapo sometimes unawaambia unaweka vizuri tu, wanakuja wanaelewa saa baadaye after umewaweka. So unaona? Yeah.
Sasa hii uko kwa management ama wewe mwenyewe ndio unajisimamia kufanya muziki?
Management hapana. Sasa hivi najisimamia. Yeah, najisimamia.
Okay. Haujatafuta management ama hujaonekana kama unaweza managiwa?
Ni sijatafuta management, sijatafuta bado. Yeah.
Yeah, okay. Yeah. Kwa muziki ya Gusii music, tuseme Gusii urban. Hii slogan ya kusema Gusii music to the world, wewe unaichukuaje?
Sasa hapo naichukua kipoa tu. Juu unajua, yes of course acha iende to the world, lakini haiwezi enda to the world na usapotiwi. Yeah, lazima usapotiwe, tusukume hii muziki ya Kisii hadi at least ndio iende to the world, unaona? Yeah.
Wow. Support ndio ifike.
Ndio ifike.
Yeah.
Sasa usipo support sasa hii itafika aje?
Iwezi fika chini nje ya mpaka nini mpaka. Lazima isapotiwe ndio ifike nje ya mpaka. Yeah.
Hivi saa hii umeanza kupata kichele?
Kichele.
Kutoka kwa muziki sasa.
Although siwezi sema sipati. Yeah, kuna venye unapata tu ile kidogo na appreciate bado. Yeah.
Lakini haijaanza kuja ile kubwa.
Haijaanza kuja ile kubwa lakini kunayo. Yeah.
Okay. So kuna gig mbili tatu unaitiwanga. Ndio kuja hapa tumbuiza wageni.
Yeah.
Alright. Na wewe hii mapato yako wewe unaifanyia nini, ama ikikuja mingi utakuja kufanya nini nayo?
Ikikuja mingi nataka tu if music yangu iende far. Hivyo tu ku marketing like music yangu ijulikane at least. Yeah, ikikuja mingi nitasukuma tu music yangu.
Kusukuma tu muziki.
Yeah.
Kuna watu ambao wanasema kwamba kuinvest ni ufala. Ni unatoka unasema imekuja na nimehangaika kutafuta. Acha nifanye trip nifike hata France, Paris. Wewe uko na hiyo, unaona je mindset?
Sasa unajua hiyo ni kuwest. Hapo sasa lazima unajua inategemea venye umeingisha kipato, unaona? Sasa unajua nayo zikiingia unajua unaanza kuvimba. Na ukivimba zinakuonyesha uende far. Upande ndege, kitu kama hiyo, upande feli. Kitu kama hiyo. Lakini sasa kwa mimi ni kusukuma tu. Ya majukumu.
Yeah.
Yeah.
Majukumu kwanza.
Majukumu kwanza. Yeah.
In case imeingia pesa mzuri sasa. Wewe utajenga nyumba ya kuishi nyumbani ama utasonga mataoni ununue ploti ujenge nyumba maybe za kukodisha? Nyumba type gani unaweza taka kujenga?
Mimi najenga nyumba iko na kelini.
Kama pekee.
Kelini. Mimi najenga nyumba iko na kelini.
Hiyo ndio nyumba gani sasa?
Hiyo ni nyumba naweza jiweka aje? Niko na lift ya 3, yani kuna lift. Hiyo. Hiyo nasema.
Ushago ama town?
Sisi unajua home ndio best. Home ndio best na home ndio utajenga. Sasa unajua hapo huwezi jenga. Huwezi jenga. Utacheka kutoka umetoka kwanza, hapo ndio utaona alafu.
Watu Kisii town wamejenga magorofa. Watu Nairobi wamejenga magorofa, Mombasa magorofa ziko pale, Nakuru. Unaona Kisumu.
Lakini unajua hao sasa.
Na hizo nyumba zinatumia lift.
Lakini kwangu
Unaniambia wewe unataka kujenga nyumba ya lift huko ushago kwenu.
Yeah, mimi nataka nijenge nyumba yetu hata Kelini. Yeah.
We, hiyo ni noma, hiyo ni noma. Hiyo ni noma kabisa. Sasa hii kwa muziki. Unajipea miaka ngapi ama muda inatoshanaje ndio ufike level ya kina Migi, Babu Gee, Vicky Young, Chate, ya kina Faina B, all that?
Hapo sasa itafuata na masupporters wangu venye watanisupporti nifike kiwango hiyo kiwango. Yeah, tukisema hata wakinisupport, hata waseme hata waamue wao wenyewe. Tuwasupport huyu kijana kesha kwe hapo hiyo level.
Hiyo level.
Sasa unajua huwezi wapinga. Ama tukisema unajua, ndio nakwambia tunafuata na hao supporters. Yeah.
Na kama haujapata support yoyote, wewe unategemea tu mashabiki peke yake. Like inaweza kuchukua muda gani ama ni muda gani unaojiona unaweza fika hiyo level ya kina Man Pepe Sagero?
Hapo nitajiangalia, nikijiangalia vizuri. Yeah, tuseme nimefika, tuseme nipe hata kama 1 year hivi. Yeah.
1 year.
1 year.
1 year. Are you going to live to your word ama ni utafika tena ukufe moyo?
Yeah, kukufa nao kijana huyu, kijana hawezi kufa moyo.
Charlie Mui.
Huyu kijana Huyu hawezi kufa moyo.
Charlie Mui mmoja hakuna.
Huyu kijana anajituma.
Yeah.
Yeah.
Ni kitu gani unaona like inaweza fanyika kwa maisha yako useme hii imenitoa kabisa kwa really?
Kitu Rudia tena.
Yeah, like ni nini kinaweza fanyika kwa maisha yako useme yenyewe hii kitu imetoka kwa maisha yangu, hii imenitoa kwa reli ya maisha kabisa.
Hapo ni ngumu.
Wewe unafanya hii muziki kama biashara ama unafanya kama hobby?
Mimi music nafanya, okay. Fanya music eti nataka inifanye kama biashara. Nafanya music juu nataka nijulikane, niuze sura. Yeah.
Unafanya muziki ujulikane, uuze sura.
Yeah.
Au ifanyi kibiashara?
Mimi sifanyi kibiashara.
Hey. Hiyo nyingine nimesikia na wewe ya kwanza. Wengine wanaangalia kibiashara. Alafu sasa wauze sura baadaye. Wewe unakuja the opposite.
Mimi nakuja hivyo. Yeah.
Wow. Gusii Music ama Gusii Land, Gusii Artists. Ni msanii gani unapenda zaidi?
Msanii? Msanii napenda. Napenda wote. Napenda wote, wasanii wote nawapenda.
Okay. Ni gani ule unasikia, msanii mgani ule unasikia huyu? Hata kama ako pale, anifiki. Anifiki roho, unasikia hapana huyu.
Ako down. Msanii ako down. Msanii ako down.
Ama bado hiyo pia hauna?
Hiyo bado ni ngumu. Yeah.
Wow. Iko sawa. Wewe unatambua wote na unaheshimu wote.
Yeah.
Okay, hiyo ni mzuri. Tukifika mwisho mwisho wa mazungumzo yetu ya sanaa, pale kwa mitandao, mtazamaji akupate vipi?
Utanipata kama Charlie Mui.
Haya, mueleze mtazamaji pale.
Utanipata kama Charlie Mui. Yeah. CHARL alafu MUI. Yeah, Charlie Mui.
Charlie Mui.
Yeah.
Charlie Mui.
Charlie Mui.
Yes. Yeah, ni Charlie Mui ndani ya CB Media TV 254. Tumekuwa na mazungumzo naye zaidi kuhusu sanaa ambayo anapiga Gusii Urban Music. Cha muhimu kufanya pale ni ingia pale TikTok, angalia kazi yake. Ingia pale Facebook, fuatilia mambo yake. Ingia pale mitandao ya X, fuata stori zake. Instagram ako pale. Muhimu sana, ingia YouTube, angalia zile kazi zenye anaangusha pale.
Yeah.
Yale mambo amesema, hebu jua kama kweli anamaanisha ama ni chocha tu. Yes, anasema anafanya muziki si kama biashara. Anafanya muziki. Ipate hapo hiyo ripoti yake. Pia vile vile usisahau kuwatch, kusubscribe na kushare content yote tunafanya kwa CB Media TV 254. Pata kujua wasanii wanakuja na nini, wanafanya nini. Pata kujua ni msanii gani ameibuka. Pata kujua ni msanii gani ameenda chini. Hapa hapa CB Media TV 254 ndio unapata habari kama hizo. CB Media Studios pia tuko na CB Records. Ingia pale, piga muziki yako safi kwa bei rahisi. Kuna Kipawa Africa. Yes, patana na MC Los Fao kwa show moto moto. Ni hayo tu kwa sasa. Charlie Mui, piga muziki.
Asante.
Ipeleke na ipeleke sana.
Asante sana.
Karibu na karibu sana tena.
Asante sana.
Haya.
Yeah.
Okay.